Baada ya siku kadhaa kupita, hatujasikia chochote kutoka kwa Prince Dube, mchezaji wa Azam FC ambaye aliandika barua kuachana na klabu hiyo, lakini pia kutoka kwa Azam FC wenyewe. Sasa taarifa nyingine imetoka kuhusiana na mchezaji huyo na waajiri wake hao Azam FC. Sakata la mshambuliaji mtoro wa Azam FC Prince Dube limechukua sura mpya baada ya mchezaji huyo raia wa Zimbabwe kuukana mkataba wa klabu hiyo ya Chamanzi. Taarifa za ndani kutoka Shirikisho la Soka Tanzania TFF zinasema Dube alipeleka malalamiko yake akisema mkataba wake na Azam FC utaisha mwishoni mwa msimu huu na sio 2026 kama taarifa ya Azam FC ilivyosema hapo awali. Kwenye taarifa ya Azam FC walioitoa kuhusu Dube kuomba kuvunja mkataba, walisema mkataba wao na mchezaji huyo utaishia mwaka 2026 na wanamuuza kwa shilingi milioni 700, wakati yeye ashawaomba warudishie milioni 500 walizompa wakati wa usajili wake. Kwa hivyo mabosi hao walikataa ofa hiyo wakitaka milioni 700. Hizi ni taarifa ambazo tumezipata kabisa exclusive kuhusiana na Azam FC na mchezaji huyo Prince Dube. Awali kulikuwa na taarifa kuwa mchezaji huyo huenda akajiunga na wanajangwani Dar es Salaam Afrika, lakini bado taarifa hizo hatujaweza kuthibitisha. Tusubiri kuona nini kitatokea, lakini hizi ni taarifa kuhusiana na Prince Dube na waajiri wake Azam FC. Usisahau kushare na kusubscribe channel hii ya Real Media popote pale ulipo kwa ajili ya kupata taarifa mbalimbali za michezo. Bye.